Yes, mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jembele Bizmani na kwemeka safi kabisa Mr Informer, ambapo nipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na kuletea zile story zote ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na msanii Alikiba lakini pia na Diamond Platnumz. So mengi yamezungumzwa sana, watu wengi wamezungumza kuhusiana na lile bato ambalo lilikuwa likiendelea kupitia upande wa YouTube kule, lakini pia finale ile bato likahamia kupitia upande wa Twitter ambapo michambo ilikuwa ikiendelea kupitia mitaa kama ile pale, watu walikuwa wakitupiana maneno kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kubwa ni kuhusiana na wasanii kusample, lakini pia kuiba idea za wasanii kutoka nchini Nigeria, lakini pia kuleta kupitia ngoma zao. Na msanii ambaye alikuwa akishukiwa kufanya hivyo ni msanii Diamond Platnumz ambaye alijiwa juu na mastaa, lakini pia watu mbalimbali ambao wanapatikana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Lakini moja kati ya mtu ambaye alionekana kabisa kumjia juu msanii Diamond Platnumz ni producer Master J, ambaye ni moja kati ya producers ambaye ana heshima kubwa sana kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava. Sasa kwa lile ambalo Master J alikuwa akilizungumza ni kama vile Tudd Thomas, tunamfahamu ni producer ambaye alitamba kinoma noma kupitia migoma mbalimbali. Ukimzungumzia Tudd Thomas ni moja kati ya producer ambaye ametengeneza majointi ambayo yanafanya poa kupitia mitandao ya kijamii, ikizungumzia Je Utanipenda, msanii Diamond Platnumz, lakini pia mangoma mbalimbali Tudd Thomas aliweza kuyatengeneza back in the days. Sasa hapa kuna ujumbe ambao Tudd Thomas ameweza kushuka nao kuhusiana na ile ambalo lilikuwa likiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sikia kwa ile ambalo Tudd Thomas ameshare kupitia ukurasa wake Instagram kwa upande wa Insta story, ambapo Tudd Thomas amekuja na ujumbe ambao unasomeka hivi: mtasema yote safari hii na muishie huko huko Twitter, mkija kitambaa cheupe Sinza, sisi tunachotaka ngoma tu, acknowledge plagiarism, sampling hatutaki kusikia, tunataka ngoma kali, tupande juu ya meza, tuwe happy, tu mengine peleka mahakamani. Wateja muziki tunataka ngoma kali, ukopi upesti utoe double crate kama kali imo tu, si tutaruka nazo. Watu tulimshangilia Ngwea alipokopi ngoma ya Makwizi featuring Joe Biden Cubin bila cha acknowledge wala cha plagiarism. Weka ngoma kali utajitetea kwenu, walevi tupe ngoma kali sisi tuluke nalo tu mtaani. Ibani kama vile huu ni ujumbe wa Tudd Thomas ambaye ameshuka nao kuhusiana na ile ambalo linazungumzwa kati ya watu ambao wana doubt kupitia mitandao ya kijamii, wasanii wana copy sana idea za watu. Sasa Tudd Thomas ni kama vile amenyosha maelezo. Ibana, comment yako ni ipi kuhusiana na ile la Tudd Thomas? Drop ya comment zenu, nitakuja kusoma kwa lile ambalo umetuandikia. Mimi ni Jackson Jembele.